Ni majozi makubwa baada ya kile kilichotarajiwa kuwa furaha kugeuka na kuwa majozi baada ya kile kinachosemekana kuwa ni kupinduka kwa mojawapo wa jahazi zilizokuwa zikishiriki mashindano kupinduka wakati wa mashindano jijini Mombasa. Watu watatu bado hawajajulikana walipo kufikia sasa, huku wale ambao waliponea wakisema kuwa hapakuwepo na msaada wowote pindi walipozama.
Boti ka capsize. Ku capsize, I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja akanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha. Mimi in particular, wakati amekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle hawezi piga maji, then dereva wake anapiga boat, anatanisha kichwa ya boat, ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale.
Watu watatu bado hawajajulikana walipo kufikia sasa, huku wale ambao waliponea wakisema kuwa hapakuwepo na msaada wowote pindi walipozama.
Madogo wetu wenye amekufa wamekufa round 3, round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat tuko watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22?
Three are missing so far. That is the number because tukimaliza kawaida sisi tunafanya kitu inaitwa assembly point. Tuna assemble alafu tuna count. So tukicount from the 22 we go 19, there were 3 were missing.
Sasa kidole cha lawama kimeelekezwa kwa wapangaji wa mashindano hayo kwa kile kinachosemekana kuwa ni kutozingatia usalama wa washiriki wao.
Life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane. Life jacket, lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia, first round tumesurvive.
Kuna vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa hivi, hapa to the water sports. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani?
Na nani?
Na nani?
Hiyo tu
Who hold that event?
Habari kwamba mtoto wetu amekufa huku. Hatujui mwenye alikuwa na hii mashindano ni nani. Hii mashindano ilikuwa imekuwa sponsored na nani?
Uchunguzi wa kisa hicho bado unaendelea. Kaka Ken 254, Mombasa.